Ni kweli msiba umetokea wa mzee wetu Mheshimiwa Profesa Philemon Michael Sarungi jana majira ya saa 11:10 jioni, na baada ya hapo tuliweza kupeleka mwili kuhifadhi katika mochwari ya Lugalo jeshini. Mwili uko pale, na hapa nyumbani tunaendelea na taratibu zingine zote za msiba, ambapo vikao vinaendelea. Kuna baadhi ya ndugu tunasubiria wafike, wakiwemo pia baadhi ya watoto wa marehemu ambao wapo nje ya nchi. Kwa wakishafika tuta finalize kila kitu ili tuweze kutoa taarifa rasmi kwamba mzee wetu Profesa Sarungi tunamzika wapi na lini. Kwa taarifa zaidi tutawapa kadiri tutakavyokuwa tunafanya vikao vyetu vya familia, na baada ya conclusion tutarudi kwenu waandishi wa habari, tutawajulisha.
Na Profesa aliumwa, alifia hospitali, nyumbani?
Yes, Profesa alikuwa na changamoto ya afya baada ya kuwa amepata ajali, aliteleza akaanguka chini akavunja mguu wake tangu mwaka 2021 mwezi wa 10, akafanyiwa operation pale hospitali ya Sali International. Baada ya hapo aliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini akajikuta hawezi kutembea. Kwa hiyo muda mwingi akawa anatumia wheelchair, lakini alikuwa anaweza kuongea, anafanya shughuli zake ndogo ndogo hapa nyumbani, anatoka nje, anasalimiana na wageni wake wanaokuja hapa kumtembelea. Ila pia alikuwa na changamoto ya moyo. Kwa hiyo mpaka jana anafariki mchana mida ya saa 5 alikuwa ni mzima tu. Daktari wake wa physiotherapy alikuja hapa akamfanyia mazoezi, lakini pia wageni wake walikuja hapa nyumbani, ameshinda nao, wamepata chakula cha mchana pamoja. Jioni ilivyofika mida ya saa 10 ndio akajisikia vibaya, kumbe ndio tatizo la moyo likawa limelipuka ghafla. Basi saa 11:10 akafariki dunia. Kwa hiyo Profesa amefariki kutokana na changamoto ya moyo, cardiac attack.
Na labda changamoto ya moyo ilianza lini?
Ameacha
Ni changamoto ya moyo ambayo alikuwa nayo muda mrefu. Ni tatizo la kawaida, alikuwa anapata matibabu ya hapa na pale, lakini halikuwa tatizo kubwa sana la kuweza kumzuia kufanya shughuli zake.
Profesa ameacha mke na watoto wangapi, na pengine watoto wataanza kuingia nchini lini?
Profesa Sarungi ameacha mjane mmoja pamoja na watoto wanne. Mkubwa Profesa Martin Sarungi, wa pili Dr. Emoke Sarungi, wa tatu Dr. Veronica Sarungi na wa nne wanataaluma ya habari Maria Sarungi. Jumla ameacha watoto wanne.
Na wote wako nje ya nchi?
Watatu wako nje ya nchi ambao wanaweza kufika wakati wowote kuanzia hivi sasa naongea na nyinyi, lakini mmoja yuko hapa nchini. Kwa hiyo hawa watatu wakishafika, nadhani ndio tutaconclude kila kitu kujua marehemu tunamzika lini na wapi. Ndio maana pale mwanzo nikawaambia kwamba nitawapa taarifa zaidi baada ya kuwa tumefanya kikao cha familia kwa pamoja na kuridhia kwa pamoja kama familia.
Na je, Maria Sarungi yeye yuko wapi?
Maria Sarungi yupo kwenye biashara zake nje ya nchi, lakini nadhani atakuwepo kwenye msiba wa baba yake kwa sababu huyu ni baba yake mzazi. Kwa hiyo ni moja kati ya watoto wa marehemu ambao tunategemea kuwa nao pamoja.
Jina lako
Mimi naitwa Sabasaba Sarungi.
ni nani?
Mimi ni mtoto wa marehemu Profesa Philemon Sarungi. Mimi ni mtoto wa mdogo wake. Profesa amefariki akiwa na umri wa miaka 88. Ina maana mwezi wa 3 tarehe 23 alipaswa kusherehekea birthday yake ya kutimiza miaka 89.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.